Akasema jinsia ya mwanadamu iko katika hasara isipokuwa wale waliomo katika jinsia hiyo wakawa na imani, waamilu salihat, na wakafanya matendo mema, watawasau bilhaqi, na wakahusiana kufanya haki, watawasau bisabr, na wakahusiana kusubiri. Haya mambo yaliyotajwa baada ya kutajwa kuwa mwanadamu yuko katika hasara, yajue kuwa ndiyo sababu ya kumtoa mwanadamu katika hasara. Kitu cha kwanza ni iman, kingine al-amalu salih, amali njema, kingine alwasaya bilhaq, watu kuhusiana kufanya haki, watawsiyatu bisabr, na watu vile vile kuhusiana kusubiri. Mtu akiwa na haya matatu, basi tayari haya manne yaliyotajwa hapa, basi tayari kavuliwa mbali na kutoka katika hasara. Tulionayo katika maudhui yetu hii ni swali tunajiuliza, manil mas'ul, ni nani mwenye jukumu? Ni nani mwenye jukumu an salahil mujtama, la kutengea jamii? Ni nani atakayeulizwa ikiwa jamii itaharibika? Kwa hivyo lazima tujiulize, manil mas'ul, ni nani ambaye ana jukumu an salahil mujtama, la kutengea jamii? Henda tukapika katika akili zetu tukasema ni huyu ni yule, lakini kwa jawabu ambalo ni fupi sana ni kwamba kulluna mas'ulun, sote tumebeba jukumu la kutengea mujtama. Ar-rais mas'ul, wal-mar'us mas'ul, al-ab mas'ul, wal-um mas'ulatun, wal-mujtama mas'ulatu an nafsiha. Raisi au kiongozi ni mas'ul, ni jukumu lake. Raia ni mas'ul, ni jukumu lake kuhusu jamii. Baba ni mas'ul, ummu ni mas'ulatun. Kwa hivyo baba ni jukumu lake, mama ni jukumu lake, na jamii nzima ni jukumu lake kuhakikisha jamii imetengea. Ndipo ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuuacha umma huu ukiwa uko ovyo. Ndiyo akasema kuwa mwanadamu yuko katika hasara isipokuwa aliyeamini. Kwa hivyo yatakikana jamii yenye kuamini ijitoe katika hasara. Yatakikana jamii baada ya kuamini ifanye amali njema. Yatakikana jamii baada ya kufanya amali njema kwa nafsi yake ihusiane kusubiri katika kufanya hizo amali njema, na ihusiane vile vile kufanya haki, kwa sababu ukiyachunguza hayo yana kazi kubwa, na ndiyo waliokuwa nao mitume sallallahu alayhi wasallam. Walisimama kusilihisha jamii zao, wakasimama kuhakikisha majumba yao yamesimama wima, wakasimama wakawa na subira katika kuyasimamia hayo. Lao si subira, hakuna mtume ambaye angeweza kusuluhisha jamii yake. Faminhum man qutil, katika mitume kuna walio uawa.
Wa minhum man sujin, kuna ambao wengine walifungwa. Wa minhum man dhuriba, na miongoni mwao kuna walopigwa. Wa minhum man shutima, na kuna wengine walitukana. Pamoja na yote hakuna aliyerudi nyuma, kila mmoja alibakia na kusubiri. Kwa hivyo watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Tusije tukaona jamii hutengea kwa kupewa zawadi ya kutengea tu, kwamba zawadi ni tunda linakuja unaliokota tu. Zawadi ya kutengea au kutengea ni tunda unakuja ukaliokota tu. La, lahitaji mambo haya yaliyotajwa ndani ya sura hii. Uwe na imani. Ndipo wanavyoni wakasema al-islahu, kutengea, imanun ni iman, qawiyun, enye nguvu kabisa. Ni mtu awe na imani ya nguvu akitaka kutengeza mujtamai wake. Ni mtu awe na imani ya nguvu akitaka kuitengeneza nyumba yake. Ni mtu awe na imani ya nguvu akitaka kulitengeneza taifa lake. Imanun qawi ni imani ya nguvu, bifikratin, tena imani ambayo pia inaleta fikra, nudafiu, ambayo tunaweza kuzuia kwa fikra hiyo, wa iktirahun, na kwa fikra hiyo tunaweza kutoa rai. Yani mtu awe ni msimamizi wa jambo, awe ni mwenye fikra za kisawasawa, na aweze vile vile kuwa ni mwenye kutoa rai. Walhulul, vile vile awe ni mtu ambaye anaweza kutatua matatizo, analeta utatuzi, ikiwa ni katika nyumba yake, ikiwa ni katika mtaa wake, ikiwa ni katika jamii yake, ikiwa ni katika taifa lake, ndipo atakapoweza kuleta islahi. Fima laysa dharwatin li ahad, kwa namna ambayo haitakuwa islahi ile anayoikimbilia haina malengo ya yoyote katika watu fulani, iwe ni ya jamii. Hapo ndiyo utakapoweza kuileta islah. Wanadhar, na pia mtu aweze kuangalia fi anasiri zaman, yale matokeo na mambo ya zama athalatha, katika zama tatu. Ukiwa una nyumba yako unaisimamia, uwe unaangalia zama tatu. Ikiwa una mji wako unang'ang'ana kuuletea islahi, uwe na nini? Waangalia zama tatu, yani vipindi vitatu. Vipindi vitatu hivi ni vipi? Almadhi, kipindi kilichopita, hii jamii unayong'ang'ana nayo ilitokewa na matokeo gani na ilikuwa ikiishi vipi? Ilikuwa na changamoto gani nyumba hii zamani? Walhadhir, kipindi cha pili, uwe vile vile unaangalia zama zile unazoishi nazo, iko vipi zama zake? Nyumba hii sasa iko vipi baada ya kufahamu ilivyokuwa zamani? Walmustakbal, kisha vile vile uwe na kipindi cha tatu unachokitazama katika jamii ile au nyumba ile au taifa lile, vipi baadaye. Ukiwa na mtazamo sampuli hii wa zama tatu, Mwenyezi Mungu wewe kwa nyumba yako, kwa jamii yako, kwa taifa lako, kwa dawa yako, atakutilia taufiki kuyapata yale ambayo umeyakusudia, maadamu una ikhlasi kwa lile. Ukishatazama hizo tatu, basi ukae ukijua panahitajika jambo, wa huwa muraat imkanat Almutanawwiya au almutawaffira, kulinda mambo yanayowezekana yakaja baadaye kwa njia tofauti. Uwe na umakinifu kuyaleta yale ambayo yatastahiki katika nyumba yako. Wa mata kanat fikratun, na wakati wowote ikiwa fikra qaimatun ala asasiha, imesimama kwa msingi wake, au ala ususiha, imesimama kwa misingi yake, almantiqiya, ya kwa mantiki ya ile zama, qawimatan, wima, salimatan, fikra ile ikawa salama, illa, isipokuwa basi fikra ile wajadatil wuqulu, huja ikapata akili, allati tumakkinu laha, hupata akili ambazo zitamakinika kuipokea fikra ile, walqulub, na ikapata na nyoyo, allati tataataf maaha, ambazo zitakuwa na huruma na yeye, zitakuwa na huruma na hiyo fikra. Mfano, mzazi ndani ya nyumba awe ni mtu mlezi mzuri na kuleta mawazo mazuri katika nyumba yake, bila shaka akili za watoto huja zikaipokea fikra ile, kisha ikaja fikra ile katika mioyo ya watoto ambayo itakuwa na huruma na yule mzazi aliyelea nyumba ile na aliyeleta fikra kama zile. Mwangalie mzazi yoyote ambaye alilea watoto wake akawa anawakuza kwa fikra za kisawasawa, anawapa mielekeo, bila shaka utamkuta watoto wake akili zao zimelenga vile alivyowaelekeza mzazi, na nyoyo zao zimekubali mpaka zimekuwa na upeo wa huruma na yeye mzazi wao. Na vile vile ikiwa ni kwa jamii au kiongozi, akiwa atakuja kwa sampuli hii, basi huja akapata akili zenye kummakinisha na kupokea fikra zake, na akapata mioyo ambayo itakuwa ina huruma na yale ambayo anayalenga. Haya ni katika mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuja nayo. Ukiangalia wewe waweza kusema kwa mbona kapigwa vita kwa nguvu sana. Ile ni kuonyeshwa, usisahau watawasau bilhaqi watawasau bisabr, kupimwa Mtume subira alionayo na kusimama na haki. Angalia walompokea wale wachache ndani ya Maka walikuwa na imani ya kiasi gani na Mtume sallallahu alayhi wasallam, paka mtu yuapigwa apoteza fahamu, fahamu zikirudi, njaa imemshika yeye taabani, lakini kitu cha kwanza auliza, niambie Muhammad yuko hali gani? Shika hii glasi ya maziwa angalau kunywa kwanza. Asema la, siwezi kunywa maziwa mpaka nimuone Muhammad, ikiwa yuko salama takunywa maziwa. Mtu wagogotwa Abu Bakri mpaka apelekwa kwa Muhammad, amuona, oh, yuko salama, yuarudi nyumbani, ndiyo afikiria kunywa maziwa. Hivi ndivyo alivyokuja Mtume na fikra na uongozi wake, akapata nyoyo zenye kumpokea kwa upeo wa imani. Sasa nyoyo zikiwa sampuli hii, ndipo pale mujtamai unatengea. Sasa katika hali hii Ibn al-Qayyim asema lazima tujue kwamba pana haki za faa kutekelezwa. Tumetaja kwanza kuwa illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini ndio wanaoweza kutengeneza mujtama uwe na imani. Ibn al-Qayyim akasema katika kitabu chake fi kitabihi Turuku al-Hakima au Hulkumiyya, Turqul hukmiya asema ad-dinu mabniyun ala al-huquq, dini imejengwa kwa haki. Dini imejengwa kwa haki, ina haki zake. Akasema haki ya kwanza, fa haqqullahi al-ibada, haki ya Mwenyezi Mungu ni kuabudiwa. Wa haqqur rasul sallallahu alayhi wasallam, na haki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam almutabaa, ni kufuatwa. Wa haqqul walidain, na haki ya wazazi wawili alihsan, ni kutendewa wema. Wa haqqul jar, na haki ya mjirani alikram, ni kukirimiwa. Wa haqqun nafs, na haki ya nafsi ya mwanadamu almukhalafa, ni kuikhalifu nafsi yako. Kimbia hawa zako, uziepuke hawa zako. Wa haqqil kabir, na haki ya mkubwa at-tawqir, ni kutukuzwa, kupewa heshima yake. Mzee au kiongozi lazima apewe tawqir, ndiyo ile islahi inapatikana. Asema haqqul kabir at-tawqir, wa haqqus saghir, na haki ya mdogo al-ihtiram wal hurma, ni kupewa heshima mdogo na vile vile kurehemewa. Ndipo akasema Mtume, si katika sisi ambaye hamtukuzi mkubwa wetu, yani kumpa heshima yake, wala hamhurumii mdogo wetu. Hakutapatikana islahi ikiwa wadogo hawataheshimu wakubwa, na ikiwa wakubwa hawatawahurumia wadogo. Haiwezekani kupatikana. Kwa hivyo haqu saghir, na haki ya mdogo al-ihtiram, ni kupewa heshima mdogo, yani pamoja na huruma. Kisha wakasema wa haqqul muallim, na haki ya mwalimu, na haki ya mwalimu at-tawqir at-takbir, ni kupewa cheo chake, kutambulikana katika jamii ile na kwa wanafunzi wake na kwa wanafunzi kwa wazazi wa wanafunzi wale, awe atakuwa na takdiri, atambulikane ni nani, ndiyo kutaslihika jamii. Akasema vile vile na haki ya sheitani al-adawa, na haki ya sheitani ni kufanyiwa uadui. Wa haqqul aulad, na haki ya watoto ni kuinuliwa watoto, kusongezwa mbele katika maisha yao. Haya yote yakipatikana, mujtama utakwenda mbele, famili zitainuka. Bila ya hivyo, maneno ya Mwenyezi Mungu yatasimama pale pale, innal insana la fi khusr, hakika mwanadamu uko katika hasara. Umelea mtoto, umepambana na famili, ukiangalia baadaye matokeo ni hasara zimekuja. Sasa basi, angalia ilivyokuja katika tarehe baada ya kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna alivyozilea nafsi mpaka akapata akili zenye kummakinisha, mpaka akapata nyoyo zilizokuwa na huruma naye, kwa sababu jamii ilisimama wima. Lakini angalia baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna mfano wa makundi mawili ya Kiislamu ambao ukiangalia ni zama za kusikitisha, fitna zaendelea mpaka leo. Imepokewa ya kuwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu asema katika maneno yake ya kuwa la ra'ya, hakuna rai ya kufaa wala ya kufanya kazi, liman la yutaa, kwa yule ambaye hatuiwi. Yani hata kama ni kiongozi, ikiwa hatuiwi, hakuna rai itakaofanya kazi. Baba nyumbani ikiwa hatuiwi na watoto, nyumba itakuwa kila mmoja afanya atakavyo.
Inukeni mukaswali, nenda wewe baba. Fanyeni hivi, waachiwa vile vile. Na kiongozi ni hivyo hivyo. Ali bin Abi Talib asema kuwa hakuna rai kwa kiongozi ikiwa hatiiwi. Kwa hivyo pana lazima kutangulie hii haki. Asema baada ya maneno haya, kwa nini aliyasema Ali bin Abi Talib maneno haya? Aliyasema maneno haya wakati alipowaambia watu wa Kufa, Iraq, inna Muawiyata, hakika Muawiya, kad nahada lakum, amejiandaa ili kuja kupigana na nyinyi. Waislamu twajua tarikhi ilivyokwenda baada ya makhalifa watatu alipokuja Ali, tofauti iliyokuweko kati ya Waislamu, kukatokea vita vya Jamal, kisha vikaja vita vya Siffin baina Ali na Muawiya. Sasa kabla ya kutokea vita, Ali bin Abi Talib awaambia inna Muawiyata kad nahada lakum, hakika Muawiya amejiandaa na jeshi lake kwa ajili ya kupigana na nyinyi. Fama ra'ayukum, ni ipi rai yenu? Faqala au shajja almasjid wa dhajja almasjid, msikiti ukawa ni fujo tu, arrayu kadha arrayu kadha arrayu, ikawa hakusikilizani, kila mmoja kivyake. Faqala Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa nini bwana asema maneno haya Ali bin Abi Talib? Asema kuambia inni qad qultu lakum, mimi nimewaambia nyinyi, inna Muawiyata qad nahada lakum, Muawiya amejiandaa kwa ajili yenu, sipati rai na kila mmoja ndiye kiongozi, kila mmoja ataka yeye atakavyo. Nawaambia inna Muawiyata, basi nawaambia hakika Muawiya, qala li ahli Sham, naye aliwaambia watu wa Sham, inna Aliya kad nahada lakum, hakika Ali bin Abi Talib amejiandaa na jeshi lake kwa ajili ya kuwapiga nyinyi. Amewaambia watu wa Sham kama ambavyo mimi nimewaambia kuhusu Muawiya, naye Muawiya akawaambia watu wa Sham kwamba Ali kajiandaa. Fasakata alqaum, lakini kaeni mkijua watu wa Sham walinyamaza wote, hakuna aliyezungumza, wakafanya kama walivyofanya nyinyi. Kimya kila mmoja. Hatta qama rajul, mpaka akasimama mtu mmoja na wote wamenyamaza. Faqal, akasema yule mtu mmoja, arrayu laka, rai ni yako wewe Muawiya, rai ni yako wewe Muawiya, walana, na ni juu yetu alwafa, kutekeleza lile ambalo umelitoa katika rai. Hapa Ali aeleza nini na amelenga kitu gani? Awaonyesha uongozi ni kitu muhimu na kutii ni kitu muhimu, kwa sababu hapa kwa watu wa Kufa hakukutokea rai ya kutulia wala hakuonekana ni nani wa kuzungumza kati yao. Lakini kwa Muawiya huku Ali awaambia hakuinuka mtu kuzungumza, wote walisimama, walinyamaza mpaka akasimama mmoja tu akasema, rai ni yako na ni juu yetu kutekeleza utakaloamrisha. Islah. Sasa tukiwa na kuwa kila mmoja nkivake, hatusikilizani, hatupendani, hatufanyi pamoja, akifanya huyu huwaje akafanya huyu, akisifiwa huyu huwaje akasifiwa huyu, iwe ni balaa. Hatuna islahi tutakayoleta majumbani, Manake yako mpaka majumbani. Lao mzazi atasema mwanangu fulani mashallah mambo yake mazuri, mwingine asema wampenda huyu wewe, sitakujua siku zote wewe mama, sitakujua siku zote wewe baba. La, atendaye wema husifiwa kwa wema wake, afanyaye ya manufaa husifiwa kwa manufaa yake, aletaye cha maendeleo husifiwa kwa maendeleo yake. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo yatakikana watu kuanzia majumbani mpaka misikitini mpaka mijini kuwe na kauli moja, wawe wajua sisi twenda wapi, sisi twafanya nini. La si hivyo tutabakia katika hasara siku zote. Ndipo Imamu Ahmad pamoja na Fudhail asema, Imamu Ahmad pamoja na huyu bwana Fudhail bin Iyad, lau kana li da'watun mustajaba, lau ningelikuwa na hakika mimi ni katika wale ambao wanadua wakiomba dua zao wajibiwa moja kwa moja, la ja'altuha, basi dua yangu mimi ningeliichukua kumwombea waliyul amr, mtawala wa jambo, ikiwa ni mtawala wa taifa, ikiwa ni mtawala wa mtaa, ikiwa ni mtawala wa nyumba, dua yangu basi moja kwa moja ningelimuombea huyu, kwa sababu huyu ndiyo sababu ya kutengea mujtama. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo watu wakae wakijua watakikana waishi vipi ili wasonge mbele. Mwajua, baada ya maneno yale aliyoyasema Ali kuhusu Muawiya, mwisho alisema nini Muawiya? Alisema nini Ali? Ali alisema waditu, natamani mimi, lau sarafani Muawiyatun, lau Muawiya angelikubali kubadilishana na mimi, ad-dirham bidinar, dirham kwa dinar, ningekubali nitoe watu 10 wa Iraq nimpe yeye, anipe mtu mmoja wa kutoka Sham. Yani alipendezwa sana Ali bin Abi Talib na namna walivyokuwa wanakubali uongozi na namna walivyokuwa na umoja watu wa Sham. Lau ningekuwa na au Muawiya angelikubali kubadilishana na mimi dirhamu kwa dinar, basi ningekubali mimi moja kwa moja. Ukiangalia hizi ni tasrifu ziko tofauti, moja iko juu, moja iko chini. Akawafananisha watu wa Iraq kuwa ni watu thamani yao ni duni kwa kukosa kuwa na mwelekeo katika uongozi, kwa kukosa toa katika kutii ulil amri. Akaona afadhali mtu mmoja wa Sham kuliko watu 10 wa Iraq. Tia akilini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya tuliyozungumza yatafanya kazi majumbani mwetu, mitaani mwetu na katika taifa letu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa.